Baada ya jambo letu kufikia hatua hiyo tuliokuwa nayo, sasa tuchukue fursa kuwatangaza baadhi ya wageni wa mudiri wetu Sheikh Samir waliohudhuria kwa haraka haraka. Nikianza na mgeni wetu rasmi Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi, lakini akiwa na mwenyeji wetu mkuu Sheikh wa mkoa Sheikh Luuchu. Vile vile tuna Sharif Muhsin bin Sayyid Ali Badawi, lakini tuna Said Muhdar Khitami, Said Sheikh Abdul Qadir Adnan, Said Sheikh Arif bin Said Muhammad, Said Saleh Al-Ahdali, Said Muhammad Lali wa Malindi, Sheikh Said Ali Hassan Mudiri Madrasat Ihsan Gongoni, Sheikh Raj Madrasatul Ikhlas, alhamdulillah, asante. Sheikh Rajab Kiungiza Kadhi wa mkoa wa Arusha, Sheikh Abdallah Thumani Jamzuri kutoka Lukozi, Sheikh Simba Nkuta kutoka Arusha, Sheikh Hamisi Mtupa Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Muhammad Al-Ahdal, Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, Said Muhammad Hashim kutoka Mvinain, Said Surur Hashim, Said Ahmad Hashim, Sheikh Shabani bin Juma Sheikh wa mkoa wa Arusha, Sheikh Juma Siddiq na ndugu yake Sheikh Saif Siddiq kutoka Dar es Salaam, Sheikh Yusuf Kidago kutoka Ahbab Rasuli Dar es Salaam, Sheikh Shuaib Khuzaima, Sheikh Shaabani Mlewa Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Samir Zulfikar Mudir Mahad Junaid Zanzibar, Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Dar es Salaam na Sheikh Sharif Alawi Barakati. Lakini katika upande wa taasisi zilizohudhuria tuna viongozi wetu wa ushirikiano wa taasisi mashekhe na taasisi za Tanga, ambaye yuko mwenyekiti na makamu mwenyekiti Sharif Muhana pamoja na katibu mkuu wa shirikisho Bwana Ali Sankole. Lakini vile vile katika Jamiatul Islamia tuna Sheikh Musa Faki ambaye ni naibul mudiri na Sheikh Yusuf Tosha ambaye ni katibu taaluma. Upande wa Rashadi Islamic Group tuna Sheikh Hassan Nyange ambaye ni mshauri mkuu wa mudiri na Sheikh Hussein Abubakar Mwamlongo ambaye ni makamu mwenyekiti. Lakini upande wa Mawa Islamu kwanza tunaye Rais Sheikh Muhammad Hariri, lakini tuna naibul mudiri, naam, Sheikh Isa, naam, Nuhu, lakini tuna Ustadh Ibrahim wa Mawa Islam. Vile vile Sheikh Rai Rashid mudiri wa Nurul Huda, Sheikh Nyumbwe mudiri wa Madrasatu Asia, Sheikh Anisa, Sheikh Makata bin Sheikh Suleiman mudiri wa Markazi Zaharau, na mjumbe wa Madrasati Asia Ustadh Jumbe bin Sheikh Miraji Jumbe. Lakini vile vile tuna naibu mudir wa Madrasati Ali bin Abi Talib, na vile vile tuna Sheikh Walid kutoka Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Al-Hadi na Sheikh Rashid Njuki ambaye ni mkurugenzi taasisi ya Mawa Al-Islami, taasisi ya Mahasinul Hijja wal Umra, Manasikul Hijja wal Umra. Vile vile tuna viongozi wa serikali ambao ni Mheshimiwa January Makamba ambaye ni mbunge wa Bumbuli, lakini tuna Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge na waziri wa ujenzi, na Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, na Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge viti maalum Tanga, Mheshimiwa Ummy Mwalimu Odo, mbunge jimbo la Tanga mjini, na Mheshimiwa DC Dadi Kolimba. Kwa hiyo hawa ni wachache ambao tuliokuwa nao, baadhi ya wageni wetu ambao tunao. Na tuendelee. Na tukio sasa linalofuata ni ugawaji wa shahada, lakini kutokana na muda tutawataja baadhi, tutawataja ambao wana shahada hizi, na kwa tamko moja la Mufti tutamwomba alitoe kuwakabidhi tu kwa pamoja wafuatao, kwa ambaye ni Hussein Hassan Hemedi Musa katika waliofaulu mtihani uliofanyika mwaka huu 2025. Simama, simama uonekane. Mohamed Rajab Hamisi, hizi maiki ni nyingi Sheikh Afwan. Juma Musa Thumani, mko wapi? Simameni. Juma Hassan Yusuf, mbona mnakaa? Simameni muonekane. Yunusu Juma Kisuda, Isa, asante na mwenyekiti. Isa Saleh Shaban, Muhsin Abubakar Hassan, Hemedi Muhidin Rashid, Sadiki Juma Awadhi, Ramadhan Sadiki Musa, Hamisi Mashaka Idi, Mzamilu Abdillahi Ismaili, Juma Ali Mtisha, Hatibu Hassan Saidi, Muhammad Saleh Ridwan, Abdul Fattah Ibrahim Juma, Ibrahim Mashaka Idi, Andhuruni Abdullahi Ali, Arif Ismail Nasoro, Ismail Shaban Sefu, Adamu Muhammad Zuberi, Abubakar Juma Isa, Kitenge Musa Mtenda na Yusuf Isa Nori. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi 26 kati ya wanafunzi 30 waliofanya mtihani wa mwaka huu wa thanawi, na hao ndio waliofaulu. Hongera bwana harusi. Karibu Sheikh.
Ngoja.
Kaeni.
Basi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua tuliofikia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie yote tuliyoyafanya hapa, na pia tunawashukuru wale wote waliohudhuria, hususan mashehe zetu na shurafa ambao wote wameitika wito wetu, walilahi alhamdu. Na pia tunawashukuru wale wote waliofanikisha Kusimama kwa shughuli hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewafikisha watu, wametoa michango yao mbalimbali, wakiwemo wafanyabiashara, wanasiasa, watumishi wa serikali na watu wengine ambao wote kila mmoja amejitolea kwa namna yake na kwa uwezo wake mpaka hadhara hii imekuwa ni nyepesi. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu wote atawalipa na atawasahilishia katika mambo yao, na kila mmoja atampa kwa kiasi alivyojitolea, na atarudisha pale alipotoa, atarudisha badali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba kuna dua ya malaika inayomwombea atoaye apate badali. Kwa tumuomba Mwenyezi Mungu awape badali ya kile walichokitoa, lakini akhera iwe ni malipo zaidi. Na ndugu zangu, kama tulivyoona hapa, tumehudhurikiwa na watu mbalimbali, mashehe wakiongozwa na Samahatu Mufti, shurafa wakiwepo wazee wetu wawili hawa, Jamal Lail, wajukuu wa Habib Saleh, vitukuu ni wajukuu wa Alhabib Ahmad Badawi. Tunao hapa wawili, tunaye Alhabib Abdul Qadir Al-Ahdali, Alhabib Saleh Arif yupo, kama walivyotajwa kina Alhabib Saleh Al-Ahdali. Kwa alhamdulillah ni wengi, tukisema tuwataje tena itakuwa ni kurudia ile kazi iliyokuwa ikifanywa hapa, ambayo ilifanywa ili watambulike waliofika, baadhi, si wote waliotajwa, lakini wale ambao hawakutajwa basi si kwa sababu hawakuthaminiwa kufika kwao au kufika kwao hakuna umuhimu. Hapana, ni ada kwamba lazima baadhi ya watu watajwe, wale wasiotajwa watakuwa wamewakilishwa na wale waliotajwa. Huu ndio ustaarabu wetu wa siku hizi. Zamani ilikuwa hakuna kutajana, atatajwa labda atakayetoa mawaidha tu, ambaye bwana shekhe fulani yupo asimame aseme. Lakini sasa hivi ishakuwa huu ni ustaarabu wetu, tukiuacha itakuwa ni ada tena hiyo, tarkul adati adawa. Ndio maana hatuachi kuwataja, lakini tunapenda sana ndugu zetu akiwepo mkurugenzi wa Aiwa TV wajue kwamba tumethamini uwepo wao. Na katika ndugu zetu wengine ambao hawajahudhuria hapa, hawakuhudhuria, wapo ambao pia wametahadhari kutokana na dharura zao mbalimbali, kama vile mwenyekiti wetu wa CCM mkoa ambaye huyu bwana ni kipenzi chetu wa karibu sana na ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye mambo haya, lakini sasa kwa leo amekuwa na majukumu ya kikazi mpaka muda huu bado yuko kazini. Tunajua tena hapo mbele nini kinachokuja. Lakini pia mbunge wa Mlalo kule kwetu, Mheshimiwa mbunge wa Lushoto, Mheshimiwa Shaban Shekilindi, naye pia vile vile ilikuwa tuwe naye, lakini amepata dharura, ameshindwa kufika. Na kuna kitu hawa watu wawili hawa kama ambao wamelazimisha hiki kitu, sijui au tusemeje, yani kama ambao wamechukua dau wakalitia mkondoni, lakini nitakitaja baadaye inshallah. Pia nisiseme maneno mengi. Pia kuna upande wa kina mama kule, Mheshimiwa Husna Sekiboko tulikuwa naye juzi hapa kwenye ufunguzi, lakini ametahadhari kwamba yeye naye pia ana dharura za kikazi, pia ameondoka amekwenda huko.
Nimependa kutaja hawa dharura zao kwa sababu wametaka niwasalimie wananchi, niwatolee salamu zao wananchi waliohudhuria hapa. Naam. Kwa vyovyote walio hapa hatutaweza kuwapa wote nafasi, lakini kuna watu ni lazima tuwape nafasi. Mimi hupenda sana wakikutana watu wa taasisi zetu za Tanga hizi, asikosekane kusimama akasema hata mtu mmoja. Lakini sasa dharura ninayoiona leo, wageni ni wengi sana na yatakiwa tuwasikilize. Sote sisi ni wenyeji, mimi ni mwenyeji, kaka yangu hapa mudiri wa Zahara ni mwenyeji, Sheikh Makata, ndugu yangu kivyere changu naibu mudiri wa Mawa ni mwenyeji, rais wa Mawa mwenyewe yupo hapa pia ni mwenyeji. Sote sisi wa Tanga ni wenyeji. Kwa kuwa ni wenyeji, nadhani nafasi hii tuwakaribishe wageni, na katika wageni hawa tunawakaribisha, pamoja na kwamba napata kigugumizi, Habib Saleh Arif anionyesha ishara kwamba nisimpe nafasi, lakini sijui kama itakuwa sahihi. Wako wazee wake hapa, babu zake nini, ami zake, ndio maana anipa ishara nisimpe nafasi. Ila bwana Said Muhammad tumtizama yeye sisi. Kwa hata ukisema tu, ukisema salamu, ukisimama ukisema salamu alaikum hapa, basi Said Muhammad tulikuwa kishasimama akatoa salamu. Kwa hiyo inshallah Said Arif atatoa salamu, atazungumza chochote atakachozungumza, ingawaje kanaonyesha kwamba hataki, lakini namuomba kwa hisani yake, kwa kumtizama Said Muhammad Said al-Bidh na pia wazee wetu hawa Said Muhudhari, Said Muhsin, Said Muhsin bin Said Ali Ahmad Badawi, Said Muhudhar bin Said Abdurrahman Khitami Ahmad Badawi. Hawa nadhani nafasi yao lazima wasimame inshallah. Sio lazima kwamba nawalazimisha, kwetu sisi lazima tuwape nafasi, lakini iwe mwisho. Na pamoja na yote, pia tuna hawa wanasiasa. Haitakuwa vizuri kama hata mmoja hatutampa nafasi akasema. Nadhani kiprotoko tunaye hapa kaka yangu swahiba wangu Abdallah Ulega, ambaye huyu ni nani? Ni waziri. Nafikiri kiprotoko yeye huyu ni yuko juu kuliko wote, sio kama nitakuwa nimepatia. Kwa hiyo akiwa yuko juu kuliko wote, nafasi hii pia inshallah tutampa ili aweze kutueleza wananchi. Tunampa nafasi kama kiongozi wa nchi inshallah. Na ndugu zangu, ni vizuri tukaa tunarudi nyuma kidogo, tukaangalia hadhara ya mwaka jana. Kuna jambo Samaha Mufti alitufanyia hapa mwaka jana, jambo kubwa sana, alitukusanyia pesa. Kwa hiyo ni vizuri kumpa mrejesho kwamba zile pesa bwana tumezipeleka shamba. Sisi tuna mashamba mawili huko wilaya ya Mkinga na tuna shamba jingine wilaya ya Handeni. Wilaya ya Handeni tuna heka 30, tumepanda mkonge ekari 13, bado tunaendelea na kazi. Wilaya ya Mkinga tuna jumla ya eka 150, ziko katika kijiji cha Nairobi, 50 ziko kijiji cha Vunde, na zote tumeanza kuzifanyia kazi kila upande ekari 15, jumla 30 hizo. Pesa ile ambayo ulituchangia mwaka jana, wale waliotekeleza ahadi zile Pesa hiyo imefanya kazi hiyo, na inshallah tunaamini kwamba ambao hawajatekeleza watatekeleza, tutazipeleka huko huko, na ninaamini kwamba swahiba wangu pale Ulega atatufanyia mpango tupate trekta litusaidie kulima. Tumeamua sasa kuwa wakulima. Nafikiri hii sio kazi kubwa kwake bwana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatutafutia trekta, au sio mzee? Allahumma salli wa sallim alayhi. Tunataka tulime ili baadaye huko tuje tujitegemee inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu tukijisaidia wenyewe. Na hivyo ni vitu ambavyo nimeona nirudishe mrejesho kwa mkuu wetu, shekhe wetu, Sheikh Abubakar Zuberi. Mwaka jana sisi wala hatukumwambia chochote, alisimama tu mwenyewe akaitisha mchango bila hata kutuambia kwamba jamani, nitawaambia watu wawachangie. Alhamdulillah, imetusaidia. Kwa sasa hivi tuko Mkondoni, tunaendelea na safari na tunaamini inshallah tutavuka. Kitu kingine, sisi twajenga pale, tunajenga bweni. Mradi huu ni mkubwa sana, lakini hivyo hivyo tumejitosa kwa michango. Tumeanza na michango ya wanafunzi. Kila mwezi mwanafunzi anatoa shilingi 1000 ya Tanzania. Mpaka sasa tumeanza awamu ya kwanza kama robo ya jengo lile tunalolikusudia, ambapo sasa hivi tuko katika hatua ya kumwaga jamvi. Sasa nimesema hapa kwamba hawa watu ambao hawakuja hapa hawa kuna kitu wamefanya kana kwamba wamenilazimisha niyaseme hapa mbele yenu, alafu basi mimi nasema tu, wenyewe mtajua kitakacho nini kiendelee. Mwenyekiti wa CCM Sheikh Rajab Abdurrahman, nimeona message imeingia kwamba katika akaunti ya Shamsil Maarif al-Islamia, akaunti ya ujenzi imeingia milioni 70. Akaniambia hivi, nimetoa hiyo hela kwa ajili ya ujenzi, kanitumia message. Bwana Bosnia naye Shabani Shakilindi, pamoja na kwamba amechangia Maarifu Day, lakini nikaona message nyingine ya shilingi milioni 1. Nikasema bwana ameongeza mchango wa Maarifu Day, ni labda kaambiwa huko kwamba bwana huko kumejaa kweli kweli, sijui kama hakutokuwa na madeni, labda kaona achangie. Hapo hajanitumia message yoyote, lakini baadaye akaleta message asema hiyo hela hiyo nachangia ujenzi. Sasa nikajiuliza, hawa mimi nimewaambia kwamba nachangisha hela ya ujenzi, mbona waingiza hela kwa ajili ya ujenzi tena? Sasa Sheikh Rajab yeye asema nimtolee salamu na niseme kwamba katoa hela hizo. Inaashiria nini kusema hivyo? Nadhani anaashiria kitu ambacho mimi sijui ni kitu gani. Sasa tuingie kwenye makusudio inshallah. Tumesema masheikh watakuwa mwisho si ndio? Lakini hapa tunaye shekhe wa mkoa, yeye atamkaribisha shekhe mufti wetu, ila ndo ile nilosema qatul adati adawa, au sio? Shali, mbona umetulia sana bwana? Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameniambia mudiri niongeze maneno mawili.
La kwanza, tudumuni na mambo haya. La pili, tuyatie nguvu mambo haya. Salamu alaykum.
Asante Sheikh.